Naam, tukisonga mbele ni kwamba vita vya maneno baina ya gavana wa Meru Peter Munya na seneta wa kaunti hiyo Kiraitu Murungi vinazidi kuongezeka huku akibishana kuhusiana na madai kwamba Munya anaungwa mkono na mrengo wa upinzani wa NASA. Tupate taarifa hiyo.
Shida ya Meru ni kwamba president ameweka mbele watu ambao wananchi wa Meru wamewakataa. Shida ile ingine yako naye hapa Meru
Hata hivyo, Munya amejitokeza kukanusha madai kuwa yeye ni ejenti wa muungano wa NASA katika eneo la Meru. Alisisitiza kuwa hatahama chama cha PNU na anaunga mkono kuchaguliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa muhula wa pili.
You want me to repeat it again, I can repeat it as many times as you may want me to repeat. I am in PNU. PNU National Delegates passed a resolution. We are supporting the re-election of President Uhuru Kenyatta.
Siku ya Jumatatu, Seneta Kiraitu Murungi alimshutumu Munya kwa kupigia debe muungano wa NASA kisiri katika eneo hilo. Pia alidai kuwa aliwalipa baadhi ya vijana ili kuhudhuria mkutano wa NASA mjini Meru, madai yaliyokanushwa vikali na Munya.
Mimi nasema kama kweli Munya si wao, kama Munya si wa NASA, NASA angekubali kuja Meru kusema Munya ini, si wangesema Kiraitu ini. Kwa hivyo wanaonyesha yule wanapenda ni Munya kwa sababu wana mpango wao na Munya.
Wakati wa mkutano huo, viongozi wa NASA waliunga mkono kuchaguliwa kwa Munya kama gavana wa jimbo hilo. Munya alijitetea kuwa viongozi hao walikuwa wameelewa ni nani wananchi wa sehemu hii wanataka kumchagua. Wakati huo huo, Munya amemkaribisha Rais Uhuru Kenyatta kwenye ziara yake huko Meru Jumamosi ijayo, lakini akamtaka asimpigie debe Kiraitu Murungi. Jamvi la MBCI, mimi ni Paul Kagi.
ambaye amechukua Kiraitu kama project yake, amsaidie Meru ndio aweze kumsaidia kwa kura ya 2022.